Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na kocha mpya wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kutua katika nchi ya Tanzania. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kumfungashia virago kocha wa Kispaniola anayefahamika kwa jina la Pablo Franco Martin, ambapo Simba pamoja na Pablo Franco Martin waliweza kufungashiana virago. Hii ni mara baada ya kocha huyo kushindwa kutimiza yale maagizo ambayo aliweza kuyasaini katika mkataba wakati anajiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Miongoni mwa maagizo ambayo aliweza kula kiapo kwamba atakwenda kuyafanya ni kuifikisha klabu ya soka ya Simba hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho, lakini hakufanikiwa kufanya hivyo. Akaweza kula kiapo kingine kwamba atakwenda kuisaidia Simba kutetea mataji katika ligi kuu Tanzania pamoja na kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini Simba kupitia kwa kocha Pablo Franco Martin ikashindwa kufanya hivyo vitu vyote ambavyo vilikuwa vipo katika mkataba ambao Pablo Franco Martin aliweza kusaini. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kutangaza kuachana na kocha Pablo Franco Martin, mapema tu mchakato wa kuanza kumtafuta kocha mpya ukaweza kufanyika ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Simba wameweza kula kiapo na kusema kwamba katika mchakato huu waliweza kuahidi kwamba watakwenda kumsajili kocha ambaye ana uzoefu na ligi za Kiafrika, kocha ambaye anaijua vizuri ligi ya Afrika, kwa sababu ukiangalia hawataki kurudia makosa kama kwa Pablo Franco Martin ambaye alionekana kama ni mgeni katika ligi hizi za Kiafrika. Kwa hiyo Simba sasa ifahamike, wamefikia makubaliano ya kumsajili kocha ambaye anatokea katika nchi ya Morocco. Hapa tukienda kumwongelea kocha anayefahamika kwa jina la ni miongoni mwa makocha ambao wana CV kubwa sana nchini Morocco, Mohamed Adil Erradi. Mohamed Adil Erradi ni miongoni mwa makocha ambao wamewahi kufanya vizuri katika ligi kuu ya nchini Morocco akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Raja Casablanca ama Raja Club Athletic. Basi aliweza kufanya mambo makubwa sana katika klabu hiyo. Sasa lakini kwa upande mwingine, kwa sasa kocha huyu alikuwa akifundisha klabu ya soka ya APR ya nchini Rwanda, na Erradi ni miongoni mwa makocha ambao wameweza kuweka rekodi ya aina yake katika ligi kuu ya nchini Rwanda. Ameweza kutoa ubingwa wa ligi kuu nchini Rwanda bila kufungwa mchezo hata mmoja, na pia ana rekodi yake ya kucheza michezo 50 bila kupoteza katika ligi kuu ya nchini Rwanda akiwa na kikosi cha APR. Kwa hiyo Simba wameweza kumpointi kocha huyu, na taarifa zinasema kwamba tayari kocha huyo ameshaweza kuwasili katika nchi ya Tanzania na Simba wamemficha jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuandaa ile siku maalum ambayo watakwenda kumtambulisha. Kupitia kwa Ahmed Ally ameweza kulithibitisha hilo na kusema kwamba Simba imeweza kufanya mchakato wa kumtafuta kocha mpya na kocha mkubwa duniani anakuja ndani ya kikosi cha Simba, ikidhihirisha kwamba kocha anayefahamika kwa jina la Mohamed Erradi kwamba anakuja kukitumikia kikosi cha Simba. Mfumo ambao kocha huyu anapenda kuutumia, anapenda kutumia mfumo wa 4-3-3. Ni miongoni mwa makocha ambao alishia kukutana na makocha nguli duniani kama Pep Guardiola. Ukiangalia ni miongoni mwa makocha ambao wamewahi kukutana na baadhi ya makocha bora duniani. Kwa hiyo kwa upande mwingine kocha huyu falsafa zake ni kutumia mfumo wa 4-3-3. Kwa hiyo anakuja kuleta kitu kipya ndani ya kikosi cha Simba. Ukiangalia Simba mfumo ambao wamezoea kuutumia ni 4-2-3-1. Kwa hiyo kwa sasa watakwenda kushift na kutumia mfumo wa 4-3-3. Na kocha huyu anatua ndani ya kikosi cha Simba akiamini kwamba Simba ni klabu kubwa. Kwa mujibu wake mwenyewe ameweza kulithibitisha hilo na kusema kwamba Simba ni klabu kubwa sana, anafurahia kuja kuifundisha na anaamini atakwenda kufanya vizuri kunako mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. E bwana, huo ndio usajili wa kocha mpya ndani ya kikosi cha Simba Mohamed Adil Erradi kutokea katika nchi ya Morocco, miongoni mwa makocha ambao wana CV kubwa kama tulivyokuambia hapo awali. Ameweza kuiongoza APR michezo 50 kunako ligi kuu pasipo kupoteza mchezo hata mmoja, na sasa anakuja ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kocha huyu, nini mtazamo wako, nini maoni yako? Je, kitamkuta kama kilichomkuta Pablo Franco Martini? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.